Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn, wa ala al-arwah allati hallat lifinaik. Salamun ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala ansari al-Husayn wa ala akhika Abi al-Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab wa bintika Sukaina. Ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Atilu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: Nun wal qalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun. Nun, naapa kwa nun, na naapa na kalamu, na kile ambacho kinaandikwa kupitia kalamu, na naapa na kazi ya kalamu. Aya hii ambayo ukijaribu kuihalil inazungumzia ilmu, inazungumzia kusoma. Naomba leo ituongoze kwenye kikao hiki cha majlis ya mtoto wa Mtume Muhammad na mjukuu wa Mtume Muhammad Al-Imam Al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwenye kuzungumza jambo la vijana, kwenye kuzungumza umuhimu wa vijana, lakini vijana hao waongozwe na Aliyul Akbar ambaye leo tunakumbuka kifo chake, yaliyomkumba katika ardhi ya Karbala mbele za baba yake Abi Abdillah al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mara nyingi mtu akiulizwa kuhusu vijana, kijana ni mtu wa namna gani, kijana ni nani, haraka haraka jawabu litakuwa kwamba kijana ni mtu ambaye hana anachofikiria isipokuwa dunia.
Hana anachowaza isipokuwa ni dunia. Anachopambana ni kuhakikisha apate mali, ajenge nyumba kubwa ya kifahari, amiliki kipando kizuri, awe na mke mzuri. Yani tukielezwa kijana au kiulizwa kuhusu kijana, haya ndiyo yanayopita kwenye akili. Haipiti kwenye akili kwamba kijana ni walii wa Mungu. Haipiti kwenye vichwa vyetu kwamba inawezekana kijana akawa ni waliyun min awliyaillah, ni walii katika mawalii wa Mungu. Lakini tukio la Karbala na Aliyul Akbar na watoto wengine waliokuwepo pale wamethibitisha kwamba kumbe kijana uko uwezekano akawa ni walii mkubwa wa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu, kama kuna dini iliyotilia mkazo na kuzungumza kwa nguvu kubwa kuhusu jambo la vijana, hakuna kama vile jambo la Uislamu, hakuna kama vile dini ya Uislamu. Uislamu umeelekeza maelekezo maalum na mtazamo maalum na nguvu maalumu katika jambo la vijana. Hili jambo la kwanza muhimu. Lakini jambo la pili au nukta ya pili, inna Allaha yuhibbu shab, Mwenyezi Mungu anampenda kijana. Naomba tusome kwa pamoja maneno aliyoyanakili mwenye kitabu cha Mishkatul Anwar ukurasa wa 171. Ananakili maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, akisema ma fi dunya shay'un ahabbu ila Allahi azza wa jal min shabin taibin wa ma fi dunya shay'un abghadu ila Allah min shaykhin zanin. Maneno mazito ya Mtume Muhammad kuhusiana na kijana. Mtume anasema hakuna duniani kitu ambacho Mungu anakipenda zaidi kuliko kijana anayeteleza alafu akarudi kwa Mungu wake akaomba toba asamehewe makosa aliyoyafanya. Hakuna kiumbe anayependeza kwa Mungu, anayempenda mno Mungu kama kijana aliyeteleza. Kijana amezungumza urongo, kijana ameangalia haramu, lakini akarudi kwa Mungu akamwambia Mungu nisamehe na ninakuahidi sintorudia tena kosa hili. Mtu huyo ni ahabu ila Allah kuliko nani? Lakini hapa duniani hakuna kitu ambacho Mungu anakichukia kama mtu mzima. Ushakuwa mtu mzima, una miaka 40, miaka 50, tayari una nyeupe, alafu bado unamkosea Mungu. Hakuna kitu kinachokiwa na Mungu kama mtu wa namna hiyo. Kwa hivyo kijana katika Uislamu ana nafasi kubwa mno, na tumeona Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Msikiti umejaa mashia, na mashia katika historia wanajulikana ni watu wanaompenda Mtume na ni watu pekee wanaomswalia Mtume kwa nguvu kubwa.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Kwa hivyo kijana amepewa nafasi kubwa. Nyote mnasoma Sayyiduna Muhammad alipomwamini kijana Mus'ab ibn Umair, akampa jukumu la kwenda kuwaelekeza watu wazima. Nyote mmesoma Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad, alivyokabidhiwa bendera na Mtume Muhammad na vita vyote alivyopigana Mtume ambavyo Ali amehudhuria, aliyeinyanyua bendera ya Mtume Muhammad ni kijana, jina lake ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini tumeona Mtume yuko kwenye maradhi ya kufa, anataka afe, anakwenda kupigana na jeshi kubwa la Rum. Tumeona kamanda aliyeteuliwa, kamanda aliyepewa jukumu la kuongoza jeshi kwenda kupigana na imperator, kwenda kupigana na nchi yenye nguvu kipindi hicho, alikuwa ni kijana, hakuwa mtu mzima, kuonyesha nafasi kubwa aliyopewa kijana katika dini ya Uislamu. Lakini jambo jingine zuri la kufurahisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifaharisha mbele za malaika katika sehemu tofauti. Moja ya sehemu ambayo Mungu anajifaharisha mbele za malaika wake ni wapi? Inna Allaha yubahi bishab al-abid. Allahu akbar. Mungu anawaambia malaika wake, undhuru ila abdi taraka shahawatahu min ajli. Allahu akbar. Kijana barobaro, muadhini anapoadhini, hayya ala sala, njooni kwenye swala, hayya ala alfalah, njooni kwenye njia ya uongofu, hayya ala khairi alamal, njooni kwenye ibada ambayo ni nguzo ya dini, ukiiacha huna dini. Kijana anayenyanyuka na kuelekea msikitini kuswali, Mungu anajifaharisha kwa malaika wake, anawaambia muangalieni kijana wangu, muangalieni mja wangu, taraka shahawata, ameacha ubarobaro wake. Umri aliyokuwa nao alikuwa yupo kwenye kamari anabeti. Umri aliyokuwa nao angekuwa leo yuko kasino, lakini yokote ameacha. Taraka shahawatahu min ajli. Kwa hivyo Mungu anajifaharisha na kijana mbele za malaika wake. Jambo jingine zuri la kufurahisha, fadhila ya kijana anapomwabudu Mungu, fadhila ya kijana anaposoma, fadhila ya kijana anapomwelekea Mungu wake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad, kwa hadithi aliyoipokea mwanawachuoni mkubwa wa Kishia Al-Hurru Al-Amili kwenye kitabu chake cha Wasailu Shia juzuu ya 5 ukurasa wa 199, mwanawachuoni huyu mkubwa Al-Amili Ananakili hadithi inayosema fadlu shabi al-abid alladhi ta'budu fi sibah au alladhi ta'budu fi sibah ala shaykh alladhi ta'budu ba'da ma kabura sinnuhu kafadli al-mursalina ala sairi nnas. La ilaha illa Allah. Fadhila za kijana ambaye anamwabudu Mungu kwenye ujana wake, salatu laili haimpiti. Ikifika saa 10 kijana amenyanyuka, anapata rakaa 11 za salatu laili, anaswali swala ya alfajiri na swala nyingine kwa wakati. Siku ya dua Kumail kijana yupo mstari wa mbele. Siku ya dua tawassuli yuko mstari wa mbele. Kijana, fadhila za kijana anayemwabudu Mungu kwenye ujana wake kwa kulinganisha na mzee ambaye amekushazeeka ndiyo anamwabudu Mungu, fadhila zake ni kama vile fadhila za mitume na watu wa kawaida. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo.
Muhammad wa ali Muhammad.
Kijana anayemwabudu Mungu barobaro, anayemwabudu Mungu na mtu mzima ambaye alikuwa hana habari na ibada mpaka ashafika miaka 50 ndio anaanza kuswali na kumwabudu Mungu, tofauti yake na kijana huyu anayemwabudu Mungu kutoka ni kijana ni kama vile kusema huyu ni mtume, huyu si mtume. Alafu na kijana huyo, katika faida nyingine kubwa, kijana huyo siku ya Kiyama atakuwa fi dhilli arshillah yauma la dhilla illa dhilluh. Kijana huyo atakuwa chini ya kivuli cha arshi ya Mungu siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake yeye. Karbala ni darasa tosha mno ya kwamba kumbe si kweli swali linalosema kwamba kijana ni mtu wa dunia na mtu wa madhambi na mtu ambaye hana habari ya kusoma wala hana habari ya ibada. Karbala inasema huo ni uongo. Karbala imetuonyesha vijana waliotamka maneno mazito, maneno makubwa, wakimwambia Hussein swahaba wa Mtume Muhammad, wakimwambia Hussein mtoto wa Mtume Muhammad, wakimpa nafasi Hussein, nafasi kubwa ambayo ilikuwa haudhanii kijana anaweza kutamka maneno kama hayo. Mmojawapo ni huyu tunayemkumbuka leo, Aliyul Akbar. Wakati wapo njiani wanaelekea Karbala, ghafla Husaini istarjaa, ghafla alisema inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Aliyul Akbar alipomsikia baba yake anasema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, akamwambia baba, lima starja'ta, kwa nini umesema inna lillah wa inna ilayhi raji'un? Umeona kitu gani? Husaini akamwambia, farasi amepita, mtu amepanda farasi akanipa habari, au akawa anasema alqaumu yasirun walmanaya tasiru khalfahum, nimepata habari Kwamba anasema huyu Faris, hawa watu wanakwenda, walmanaya tasiru khalfahum, na mauti yanawafuata nyuma. Nilipomsikia maneno yale ndio nikasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Angalia maneno ya kijana Aliyul Akbar akamwambia baba yake, abata awalasna ala haq, kwani baba, huu msafara tunaoelekea Karbala, si tupo katika haki? Baba yake akasema bala walladhi fatara alibad, na apa kwa Mungu tupo katika haki, hatupo katika batili. Angalia maneno ya kijana, maneno mazito yanayozungumzwa na mawalii wa Mungu. Aliyul Akbar alisemaje? Alisema idhan la nubali awaqa'na ala almaut am waqa'a almautu alaina, sisi hatujali, ima sisi tutayaua mauti, tutayashinda mauti, au mauti yatatushinda, yatatuua sisi. La nubali. Kijana, sisi tumekufa au hatujakufa, tutarudi wazima. Sisi muhimu tupo katika haki. Ni kijana wa kupigiwa mfano, ni kijana ambaye ashbahu nnasi birasulillah khalqan wa khuluqan wa mantiqa. Ni kijana ambaye wenyewe wanasema Aliyul Akbar, tabia zake, umbile lake, lakini hata ongea yake alikuwa amechukua kwa babu yake Mtume. Ni vile vile ulivyokuwa ukimuona Mtume. Baadhi ya mashuara akiwemo mshairi mkubwa Sheikh Abdul Hussein Sadiq Al-Amili ana mashairi mazuri, na Asayid Jamal Al-Hashimi na wengine wengi wametengeneza mashairi mazuri kuonyesha Aliyul Akbar alikuwa anafanana na nani. Naomba nitaje tu beti mbili za Sheikh Abdul Hussein Sadiq Al-Amili. Anasema: fi ba'si Hamza fi shajaati Haidari bi Abil Hussein wa fi mahabati Ahmadi watarahu fi khuluqin wa tibi khalaiqi wa balighi nutqin kannabiyi Muhammadi. Ushujaa wa Aliyul Akbar ni kama vile ushujaa wa Hamza. Wama adraka man huwa Hamza. Ushujaa wa Aliyul Akbar ni kama vile unavyoona ushujaa wa Hamza. Ushujaa wa Hamza na Haidar Ali wote ni simba wawili, ndio ushujaa wake. Alafu ukimwangalia mtoto huyu wa Husaini, hadhi yake, heshima yake, akijitokeza Aliyul Akbar kama vile amejitokeza Mtume Muhammad. Na ili wala si maajabu ikaambiwa kwamba Mashia mbona mmezidi? Hapa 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 tunao watu, mtu aliona babu yake wanafanana na babu yake copyright. Wapo hawapo? Sisi kule kwenye kijiji chetu cha Kizaramu cha Magaoni, mji wa Wazaramu, yuko mjukuu wa bibi mmoja. Huyo bibi tumemuona sisi. Huyu mjukuu wake wa kike Sheikh Juma Yahya akikaa kwenye kiti utasema marehemu amefufuka. Kwa hivyo si virozo, Aliyul Akbar kwamba alikuwa anafanana copyright na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukimwangalia anavyotamka, anavyoongea, kanabii Muhammad. Hii ni sifa aliyokuwa nayo Aliyul Akbar. Na wenyewe Ahlul Bait wanasema kanu idha ishtaqu ila ru'yati nabi nadharu ila wajhi Aliyul Akbar, walikuwa wenyewe wanapotamani kuangalia uso wa mtume wanamuangalia Aliyul Akbar, wanamuangalia Aliyul Akbar. Na alikuwa kipenzi wa Ahlul Bait, alikuwa anapendwa na watu wote, na ndiyo maana alipotoka Aliyul Akbar liyastaadhina abahu al-Husain, ili amuombe Husaini ruhusa ya kwenda kwenye vita, kharaja al-mukhayyamu kulluhu khalfa Ali al-Akbar, watu wote walitoka naye, shangazi zake walitoka, wamemzunguka Aliyul Akbar. Hadhihi tuqabbilu kaffa ya Ali al-Akbar, huyu anambusu mikono Aliyul Akbar. Wa tilka tuqabbilu wajanati Ali al-Akbar, huyu anambusu uso Aliyul Akbar. Huyu analia, anamwambia Ali Akbar, mbona unaondoka, utatuacha peke yetu? Irham ghurbatana. Huyu anamwambia Aliyul Akbar, usiondoke, hatuwezi kubakia sisi, la taqata lana ala firaqik. Al-Imam al-Husaini alipoona Aliyul Akbar amezungukwa, akanyanyua sauti akawaambia watoto wake, da'nahu ya mukhaddarati baiti lwahyi, mwacheni enye akina mama wa nyumba ya Mtume. Baada ya hapo Aliyul Akbar Husaini akamwambia Aliyul Akbar, bunayya Ali ilayya ilay uwaddi'uka wa tuwaddi'uni wa ashummuka wa tashummuni, mwanangu njoo, mwanangu njoo uniage na mimi nikuage, mwanangu njoo unishumu na mimi nikushumu. Wakaagana, i'tanaqa, wakakumbatiana. Al-Imam al-Husain alikuwa na upendo maalumu kwa Aliyul Akbar, alikuwa na upendo na mwanawe mkubwa. Kwanza ni mwanawe mkubwa, alafu amemtaja nani? Amemtaja babu yake Ali. Alafu virozo na maajabu, sifa zote za mtume anazo yeye. I'tanaqa hatta ughshiya alayhima, walikumbatiana mpaka wakazimia. Walipopata fahamu baba na mtoto, Husaini akaangalia mbinguni akasema, Allahumma shahad ala haulai alqaum faqad baraza ilayhim ghulam min ashbahi nnasi birasulik wa kunna idha ishtaqna liru'yati nabiyik nadharna ila wajhi hadha alghulam. Husaini akanyanyua mikono mbinguni, anamwambia Mungu, ewe Mola wangu wa haki, naomba Mungu ushuhudie, washuhudie hawa watu leo wanapambana na kijana ambaye hakuna kijana anayefanana mno na mtume kama kijana huyu. Na tulikuwa sisi Ahlul Bait, idha ishtaqna liruyati nabiyik, tukitamani kumuona mtume, tukimisi kumuangalia mtume, nadharna ila wajhi hadha alghulam, tunaangalia uso wa huyu mtoto. Allahumma mna'hum barakati al-ard, Farriquhum tafriqa, mazziquhum tamziqa, waj'alhum taraiqa qidada, wala turdi alwulata anhum abada. Mungu, watu hawa kwa hichi wanachokifanya, imnahum barakati al-ard, wazuilie baraka ya ardhi, ardhi isiwe tena na baraka. Mungu, wagawanye hawa, wafanye makundi makundi, na uwafanye viongozi wao wanaowatawala hawawaridhii hata siku moja. Aliyul Akbar akaelekea upande wa mapambano, akawa anapambana na Ahlul Baiti wanafurahi, bendera ya Aliyul Akbar bado inapepea. Mama yake Laila akawa amekaa kwenye hema, lakini anamwangalia Husaini. Husaini uso wake unafurahi, Aliyul Akbar anapambana. Bainama hiya kadhalik wa idha biwajhi al-Husaini qad taghayyar. Ghafla Laila anamwangalia Husaini, anampata Husaini uso wake umebadilika, uso wake umebadilika. Qad taghayyarat. Laila akamuuliza Husain, Sayyidi, mali ara wajhaka qad taghayyar, mbona uso wako umebadilika, kumetokea kitu gani? Je, mwanangu labda amepata matatizo? Husaini akamwambia mama yake Laila, hapana, walakin baraza ilayya man yukhafu alai, lakini anayepambana naye huyu naogopa, ni mtu Aliyul Akbar, hawezi kupambana naye. Laila akamuuliza mumewe, famadha asna, nifanye kitu gani? Allahu akbar. Husaini akamwambia Laila, udkhuli lkhaymata wad'i liwaladik fa inni sami'tu jaddi rasulallahi yaqul du'au lummi mustajabun fi haqqi waladiha. Laila, rudi kwenye hema, nenda kwenye hema, muombe Mungu, muombee Mungu mwanao arudi salama salmini. Nilimsikia Mtume akisema dua ya mama kwa mwanawe inakubaliwa. Hebu nenda kwenye hema kamuombe Mungu. Laila akaingia kwenye hema, akatoa ushungi wake, akanyanyua mikono, akaangalia mbinguni, anamuomba Mungu. La ilaha illallah. Hebu naomba tuisikilize dua ya Laila, anamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliyul Akbar arudi salama salmini. Laila alinyanyua mikono akasema, ilahi bi'atashi abi Abdillah, ewe Mungu wangu na kuomba kwa haki ya kiu ya Abi Abdillah. Vitabu vya historia vinasema hema la Husaini yalikatika maji siku ya saba. Siku ya saba ndiyo siku ambayo ilikuwa ni marufuku maji kukanyaga kwenye hema la Husaini. Ilahi bi'atashi abi Abdillah, Mungu nakuomba kwa baraka ya kiu cha Abi Abdillah. Ilahi bighurbati abi Abdillah, Mungu nakuomba kwa ugeni wa Abi Abdillah. Hapa alipo Husaini mgeni, hana mtu wa kumsaidia, yuko peke yake. Ilahi bi'atashi abi Abdillah, ilahi bighurbati abi Abdillah, ya radda Yusuf ala Yaqub, ewe uliyemrudisha Yusuf kwa Yaqub baada ya kupotea miaka mingi.
Rudda alayya waladi Ali salima, mrudishie mwanangu Ali akiwa salama salimini. Dua nzito ya kutisha. Ilahi bi'atashi abi Abdillah, ilahi bighurbati abi Abdillah, ya radda Yusuf ala Yaqub, rudda alayya waladi Ali salima. Mungu akamkubalia Laila dua yake. Aliyul Akbar akarudi salama salmini. Aliporudi anamwambia baba yake, abata al-atashu qad qatalani, baba, kiu ndicho kinachoniua. Wa thiqlu lhadidi qad ajhadani, uzito wa upanga kwa sababu ya kiu umekuwa mzito. Fahal ila shurbati ma'in min sabil, baba, naweza kupata hata nusu glasi ya maji? Billahi alaik. Angalia hayo mazingira yalivyokuwa magumu, yalivyokuwa ya kutisha. Mwanao anakuambia kinachoniua ni kiu, mwanao aliyemzaa. Nachokiomba baba, ili nipone, naomba tu maji ya kunywa hata kama ni kidogo. Baadhi ya riwaya zinasema Hoseni alichukua pete yake akaimumucha ili iwe na matemate, Aliyul Akbar aweze kulifanya koo lake liwe laini. Lakini pete ile aliyoimumucha Hoseni alipoitoa ilikuwa ni kavu kama vile haijaingia mdomoni kwake. Hoseni akamwangalia mwanawe akamwambia, billahi alaik, mwanangu, wala hafa ya bunai, mwanangu, maji nitayapata wapi? Mina aina ati laka bilma, maji nakwenda kuyachukua mahala gani? Akamwambia, mwanangu, bunaya Ali, ma asraa almultaqa bijaddika almustafa, muda si mrefu utakutana na babu yako Mtume. Fayusqika bikaasihi alawfa shurbatan la tadhmau ba'daha abada, muda si mrefu mwanangu, we utakutana na babu yako Mtume, atakupa glasi ya maji ambayo hautokuwa na kiu milele. Lakini mwanangu, hebu rudi kwenye hema, nenda kamwangalie mama yako Laila. Mama yako Laila hajiwezi, nenda asije akafa. Aliyul Akbar akaingia kwa mama yake, akampata Laila ughmiya alaiha, Laila amezimia. Aliyul Akbar akaingia, alipofika jalasat inda ra'siha, akakaa kwenye kichwa cha mama yake, akakibeba kichwa cha mama yake, akawa anamuita umma, mama, mama, umma. Laila akashituka. Aliposhtuka Laila ananyanyua macho, anauliza, man waladi Ali, ni mwanangu. Ya Hussein, ulikuwa na roho gani Hussein ya kuvumilia haya yote mazito ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuyavumilia? Waladi Ali, mwanangu Ali umerudi. Furaha iliyoje! Kana kwamba Laila anamwambia mwanawe, ya shabiha almustafa alhadi alamini, ya taaba qalbi, Wa thamara dhaka sinini ba'da umrika yataqadda bilwanini. Kana kwamba Laila anamuomboleza mwanawe, mwanangu kipenzi cha Mtume, umerudi salama salmini. Aliyul Akbar akataka ampunguzie msiba mama yake aliyekuwa anamtamani na wala hatamani atoke kwenye hema. Aliyul Akbar akamwangalia mama yake akamwambia, umma, ama tardaina an ubayidha wajhak inda jaddati Fatimata Zahra? Mama, hivi uridhii, hivi uone ni vizuri mimi nikifa nikiuawa hapa, kesho siku ya Kiyama utajifakharisha mbele za uso wa Zahara, utamwambia Fatima, mwanangu alikwenda kuuawa kwa ajili yako. Huoni ni fahari kwako wewe mama? Laila akamwambia mwanawe, intaliq ala smillah bayadallahu wajhak, mwanangu toka, nenda kapambane, Mungu akupe taufiki, Mungu akupe uwezo. Huseni akawa amesimama mbele za hema lake, anamuangalia Aliyul Akbar alivyokuwa anapambana. Akasikia sauti ya mwanawe wakati akiimba mashairi huku anapigana, sauti kama vile ya simba. Huseni akakumbuka sauti ya Ali katika vita vya Siffin na vita vya Jamal na Nahrawan. Ghafla anasikia sauti ya mwanawe inamuita, inamwambia, abata aba Abdillah, alaika minni salam ya ibna rasulillah, hadha jaddi qad sakani bikasihi al-awfa. Allahu akbar. Hussein anamsikia mwanawe anaita abata, baba, aba Abdillah, amani iwe juu yako kutoka kwangu, ewe mtoto wa Mtume. Hapa tayari ninamuona babu amekusha nipa glasi ya maji ambayo sintopata kiu milele. Wayaqulu lak, na babu Mtume anakuambia na wewe una glasi yako ambayo umeandaliwa. Hussein alivyokuwa ana mapenzi kwa mwanawe Aliyul Akbar, sakata al-Husaini ila al-ardi mughman alayhi, Husaini akaanguka chini hajiwezi. Aliposhtuka na kupata fahamu, akaelekea kwenye uwanja wa mapambano. Akafika kwenye uwanja wa mapambano. Allahu akbar. Husaini aliona kitu gani kwenye uwanja wa mapambano? Alipata huyu kijana aliyekuwa na uso wa kupendeza anayefanana na Mtume, muqatta'an bisuyufi irban irba, amekatwa vipande vipande. Husaini inhana ala waladihi, akamuinamia mwanawe, akainama chini kumwangalia mwanawe. Wadaa khaddahu ala khaddi, akachukua kitukuta chake, uso wake akauweka kwenye uso wa Ali, akawa analia huku anasema, bunaya Ali, ala dunia ba'daka alafa, mwanangu Ali, dunia haikaliki tena. Bunaya Ali, ala dunia ba'daka alafa, dunia haina starehe tena.
Mwanangu Ali, tulikuwa tukimtamani Mtume, tunakuangalia wewe. Mwanangu Ali, hatuna tena mtu wa kutukumbusha Mtume. Bunaya Ali, ala dunya ba'daka alafa. Falaqad istarahta min hammi dunya wa ghammiha. Ali, kuanzia sasa mabalaa ya dunia na matatizo ya dunia yamekusha malizika kwako wewe. Wabaqiya abuka lihammiha wa ghammiha, amebakia baba yako na matatizo ya dunia. Bunaya Ali, ala dunya ba'daka alafa fakad istarahta min hammi dunya wa ghammiha wa baqiya abuka lihammiha wa ghammiha. Al-Imam al-Husayn alishindwa kunyanyuka kuondoka pale alipoanguka mwanawe. Zainab akaangalia mazingira yale, akaona Hussein lau atabakia kwenye mwili wa Aliyul Akbar fa innahu sayamut, Hussein atakufa. Huzuni ile aliyokuwa kilio alichokuwa analia si kilio cha kawaida, huyu atakufa. Zainabu alipoona vile, kharajat, akatoka Zainab binti Ali, akatoka wadi'atan asabi'aha ala ra'siha, akatoka ameweka vidole vyake, amevikusanya, ameweka juu ya kichwa. Wahiya tunadi ay wabna ukhayya wa Aliya, ewe mtoto wa kaka, ewe Ali. Al-Imam al-Husayn alayhi salam ikabidi atoe amri kuwaambia Bani Hashim, ya Bani Hashim ihmilu akhakum aliyan ila al-fustat, nendeni mkambebe Ali, kambebeni. Mbebeni Ali mumpeleke kwenye hema. Allahu akbar. Billahi alaik, Aliyul Akbar atapokewa vipi kwenye hema na mazingira yale? Amekatwa irban irba. Akabebwa Aliyul Akbar akapeleka kwenye hema, wanawake wakampokea, mwili wake ukawekwa chini. Akhadha ahlul baiti yaduruna haula, masharifu wajukuu wa Mtume wakawa wanamzunguka huku wanalia, aiwa Aliya wa sayyida. Laila akaja. Laila alipokuja akamwambia Hussein, Sayyidi Aba Abdillah, mur bani Hashim falyakhruju min alkhayma. Hussein, waambie watu wote watoke, nibakie mimi na Aliyul Akbar. Laila, mama anataka agane na mwanawe, waambie wote watoke, nibakie na mwanangu. Bani Hashim wakatoka. Laila akaja akatoa ushungi wake, sabaghat wajhaha bidame, akachukua ile damu ya Aliyul Akbar akajipaka nayo, akawa anambusu Aliyul Akbar, akawa analia huku anamuomboleza Aliyul Akbar. Hussein Akamkosa mtoto wake, akamkosa mpendwa wake. La taba aishun ba'da faqdika la safa wa adhlamat ad-dunya bi'aini mudhkhafa. La taba aishun. Mshairi anatengeneza hali ya Laila na hali ya Husaini baada ya kuuawa Aliyul Akbar. La taba aishun ba'da faqdika la safa, maisha tena hayana raha, dunia haikaliki tena baada ya kukukosa wewe Aliyul Akbar. Wa adhlamat dunya bi'aishi mudhkhafa, bi'aini mudhkhafa, kutoka ulipoondoka mwanangu, dunia kwangu mimi ni giza. Minha diyauka wa ya shabiha almustafa, mwanga wako nuru yako kutoka imeondoka, ewe unayefanana na mtume, uso wako giza limetangaa. Faltadhhabi dunya ala dunya alafa, dunia tena haina thamani tena. Ma ba'da yaumika min zamanin arghada, starehe hazipo tena baada yako wewe. Ya kaukaban ma kana aqsara umri, ewe nyota ambaye umeondoka ukiwa bado kijana, siku bado hazijakuwa nyingi. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za kilio cha Aliyul Akbar, kwa baraka cha huzni ya Aliyul Akbar, ya Rabbi, sote tuliohudhuria hapa tuna matatizo katika shughuli zetu, tuna matatizo katika taasisi zetu, tuna matatizo katika masomo yetu, tuna matatizo katika maisha yetu. Ya Rabbi, tunatawassali kwako kwa baraka ya bwana mkubwa huyu tuliyemtaja, tuondolee matatizo tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za upweke wa Aliyul Akbar, tunakuomba ya Rabbi utuondolee changamoto nyingi tulizokuwa nazo katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kilio cha al-Imam al-Husayn na kilio cha Aliyul Akbar waliolia mtu na baba yake, ya Rabbi tunakuomba matatizo yote tuliyokuwa nayo katika sekta zote, katika sekta zetu, Mwenyezi Mungu tuondoshee matatizo hayo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ya Rabbi tunakuomba kwa sharafu na utukufu wa ugeni wa Aba Abdullah al-Husayn, tunakuomba kwa kiu ya Aba Abdullah al-Husayn, tunakuomba kwa upweke wa Aba Abdullah al-Husayn. Kila aliyekuwa na jambo ambalo analitaka lakini ya Rabbi anashindwa kufika kwenye hilo jambo, Mwenyezi Mungu tunakuomba jambo hilo umpe ya Rabbal Alamin.
Kila aliyekuwa na muradi wake, lakini muradi huo hawezi kuufikia, ima Mwenyezi Mungu ya Rabbi muondoshee vikwazo vyote aweze kufikia katika muradi wake. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwisho, marhumina wetu wote waliotangulia mbele za haki, wasamehe ya Rabbi madhambi yao makubwa na madogo ya Rabbal Alamin. Makaburi yao ya Rabbi, baba zetu na mama zetu na nyanya zetu, yafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi, na wala usiyafanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya motoni. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a as-salawati thalatha marrat bi'a'la aswatikum ala hubbi az-zahra.